Ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa ujumla wake, tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wasimamizi wa The Panje Project kwa kuona umuhimu wa kuendesha mafunzo haya hasa kwa vijana wetu, lakini pia kwa walimu ambao wao baadaye watayatoa mafunzo haya kwa vijana ambao wako nao katika skuli zao mbalimbali. Tuwaombe tu walimu wetu na vijana wetu pia kuwa tayari kupokea mafunzo haya kwa kuona kwamba yana umuhimu, kwa vile mazingira tuliyokuwepo ni mazingira ambayo yanastahiki hasa kuwa na ujuzi wa mafunzo haya ambayo yatatolewa leo. Kwa hiyo sasa naomba nimkaribishe mkurugenzi idara ya michezo na utamaduni ili azungumze na hadhira hii, baadaye atufungulie rasmi mafunzo yetu haya. Mkurugenzi, karibu.
Kutoka skuli mbalimbali, maafisa wetu wa idara ya michezo, viongozi, taasisi ya Panje. Nami naungana na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama katika asubuhi hii ya leo. Kwa kweli tukio hili ni tukio muhimu sana kwetu kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kuendelea kuwafundisha vijana wetu kuweza kujua kuogelea, lakini pia kuweza kuelewa zaidi usalama wanapokuwa katika bahari. Wanafunzi wetu wapendwa, hii ni fursa adhimu sana. Wanafunzi mpo wengi, lakini kama mlivyosikia katika awamu hii kwamba wanafunzi 1000 watapata mafunzo haya Unguja na Pemba. Sasa nyinyi mmekuwa na bahati ya kuweza kuanza leo hapa katika wilaya Mjini. Kwa hiyo kwanza tufurahie jambo hilo na tuwapigeni makofi sana Panje. Tunachoamini hili ni zoezi endelevu katika programu hii ya kuogelea. Nasi wizara kwa kuona umuhimu wake hili limekuwa ni somo sasa katika maskuli yetu yote, watoto wote watatakiwa wafundishwe kuogelea. Kwa hiyo fursa tuliyoipata hii tuitumieni vizuri. Ndugu walimu wenzangu, pamoja na kwamba tunao wanafunzi wetu na sisi tumepata fursa hii tuitumieni vizuri. Kuogelea ni swala muhimu sana. Wengine wamejifundisha tukiwa wadogo, tumejua kuogelea na tunaona umuhimu wake. Wengine wamejifunza kubwa. Elimu haina umri. Elimu haina umri, bado nafasi tunayo katika masuala ya kuogelea, na sisi fursa hii tumepata bure. Pale tuna wanafunzi wetu pale wanawafundisha watu kuogelea kwa siku shilingi 10,000 anafundishwa pale, tuna wanafunzi wanafundisha. Tutumieni fursa hii vizuri, na sisi sasa tuje tuwe walimu kwa wenzetu wengine. Nadhani tunaona serikali namna inavyojitahidi katika kuhakikisha mambo mbalimbali mnaweza kuyapata wanafunzi katika maskuli yetu. Kwa hiyo tunafundishwa darasani, lakini tunakuja huku tunafanya kwa vitendo ili tuweze kuwa wanafunzi wazuri katika masuala mbalimbali ya kuogelea. Tufuateni zile nidhamu zote ambazo zitahitajika tunapokuwa baharini. Baharini kuna nidhamu yake wakati tunafundishwa. Ukiambiwa subiri, manake mwalimu anakuambia usubiri. Mkiambiwa sasa ingieni, tunaingia baharini kwa pamoja tutakaotakiwa kuingia. Tukiambiwa tutoke, manake tunatoka baharini. Tunashukuru sana taasisi ya Panje, na tumekuwa tunashirikiana kwa muda mrefu sasa katika kutoa taaluma hii kwa wanafunzi wetu na walimu wetu. Tunaomba basi mashirikiano haya yaendelee, na sisi kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tutaendeleza mashirikiano haya kwa kadiri ambavyo tutakuwa pamoja, na tutatoa mashirikiano ya hali ya juu, na kwa walimu wetu pia tutakuwa pamoja, tutawaona walimu wetu. Tunajua mnatumia muda wenu na mnatumia nguvu zenu kushirikiana na Panje pamoja na wanafunzi wetu. Kwa hiyo nanyi tunawaambieni asante sana, lakini bado tutakuwa na shukrani za zaidi kwenu, tutakuja kukaa pamoja na kuzungumza zaidi. Kwa hiyo nadhani tusipoteze muda zaidi. Mafunzo yetu haya kwa walimu wetu, wanafunzi wetu tunayafungua leo rasmi katika eneo letu hili hapa. Sasa sijui nikaanze mie kuogelea kwanza, itakuwa imefungua rasmi. Nadhani mpango upo, mpango mzuri, sote tutapata kushiriki. Muhimu sana kwamba siku ambazo tumepangiwa kuja tuhakikishe tunakuja na kufanya zoezi hili likamilike vizuri. Baada ya hayo, tunashukuruni sana kwa kufika. Tunashukuru walimu, tunashukuru Panje sana na wanafunzi wetu tunashukuruni sana. Karibuni sana, tunawatakia zoezi jema, tuende salama na tumalize salama inshallah. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante.
Wa Haji Ali Haji ni mratibu wa mafunzo ya usalama wa kwenye maji kutoka The Panje Project.
Matayarisho kiujumla kwenye mafunzo haya ya wiki 3 yapo vipi?
Matayarisho kwa ujumla yako vyema na yamekamilika kwa asilimia kubwa kwa kuwapangilia wanafunzi wa skuli tofauti ambazo tumezipangilia kufanya kazi nao. Wanafunzi wametimia, walimu pia wametimia, ruhusa pia wamepatiwa kutoka serikali kuu na vifaa vimekamilika rasmi. Leo tuko katika kuanza mafunzo haya.
Yatakuwa na session ngapi?
Mafunzo haya yatakuwa yana session 8, ya kwamba tuna walimu 8 kutoka katika skuli hizo tofauti. Kwa hiyo session 8, walimu 8 watafanya session 8 kamili.
Umeexperience changamoto namna gani kwenye mafunzo ya nyuma yaliyopita ambayo safari hii mtataka mya overcome yasiwepo tena changamoto?
Changamoto kubwa ambayo imejitokeza katika session za nyuma ni kwanza kuwapata hawa walimu ambao tungeweza kuwafanyia haya mafunzo au kuwapa mafunzo ya kuogelea. Ni kwamba miongoni mwa walimu walikuwa hawajiamini kwamba hawatoweza kufanya kazi katika bahari, lakini tukawaaminisha hivyo hivyo, na mwisho wa siku wamekuja, wameona kile ambacho kinafanyika, tumewapatia mafunzo na wako sawa. Changamoto nyingine ni kwamba wanafunzi ambao wanafundishwa haya mafunzo ya kuogelea ni kwamba wengine wanatoka skuli za mbali kabisa. Kwa hiyo wale inakuwa pia ni shida kuweza kufika hapa, ya kwamba wao kama mfano wanafunzi kutoka skuli ya Chukwani ama skuli za Kwerekwe, ina maana lazima wapate angalau ile kutoka kule waliko mpaka kufika sehemu ya mafunzo, ni kwamba wanachukua masafa marefu na lazima wapande usafiri ili mradi kuwafikia katika sehemu za mafunzo.
Yaani kwa nini labda mlifikiria kuona kwamba mnafikia hawa wanafunzi na si watu wengine ambao labda
Haya, kipindi cha wanafunzi ni kipindi cha ni kwa tunaona kwamba ni watoto wadogo, na takriban yale mafunzo tukiwapatia wakati wapo wadogo yanakuwa ni endelevu, na zaidi kwamba hawa ni watoto wa skuli. Kwa hiyo pale skuli tunakuwa wanakuwa tunapata kwa ujumla na ni wengi, so tunapata wengi, lakini pia itakuwa ni sababu ya kuendeleza yale mafunzo katika zile skuli nyingine. Ingawa pia na mitaani pia tunafanya kazi nao, lakini zaidi tumeangalia skuli kwa sababu yatakuwa ni endelevu na walimu watakuwa wanaendesha mafunzo kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa.
Jina langu Hamia Said Masudi kutoka Idara ya Michezo na Utamaduni, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, afisa mafunzo. Kwanza nitoe pongezi za dhati kwa taasisi ya Panje Project kwa kutupatia mafunzo haya, kwa sababu hichi ni kilio kilikuwa kikubwa sana, lakini kupitia Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na Panje zoezi hili limekwenda vizuri, alhamdulillah. Tumefundisha walimu 88 kwa Unguja na Pemba. Katika wilaya tumetumia skuli mbili, ambapo kila skuli moja tunatumia walimu 4, na katika kila mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 10. Kwa hiyo tunao idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamepatiwa mafunzo haya.
Target yenu ni ipi?
Target yetu ni kufikia labda kwa Zanzibar nzima kama wanafunzi wa msingi na sekondari na walimu wao wa kuweza kujua kuogelea.
Na kwa Pemba lini?
Baada ya kumaliza hapa tarehe 6 mwezi wa 6 zoezi hili litaendelea na litafunguliwa rasmi kwa kisiwa cha Unguja. Litafungwa rasmi kwa kisiwa cha Unguja na litafunguliwa tarehe 9 mwezi wa 6 kwa kisiwa cha Pemba kwa mikoa miwili, mkoa wa Kusini na mkoa wa Kaskazini.
Jitambulishe jina lako na wanafunzi kutoka skuli gani?
Kwa jina naitwa Fatma Hamis Ame, nasoma skuli ya Haile Selassie.
Mmepokeaje mafunzo haya kuja kujifundisha kuogelea?
Tumewapokea vizuri na tunaomba iwe endelevu.
Unawaambieje sasa wanafunzi wengine kuweza kuona umuhimu haya mafunzo ya kuogelea?
Nawaambia wanafunzi wenzangu wakipata fursa kama hii wasikatae waje, kwa sababu opportunity never come twice.
Na umeshauri mafunzo haya yawe endelevu kwa rika gani?
Hasa katika rika letu na watoto wadogo pia.
Abdurrahmani Amini Abdurrahmani.
Mmeyapokeaje haya mafunzo?
Mafunzo tumeyapokea vizuri kwa sababu ni udhamini kutoka katika kampuni fulani. Ukienda sehemu nyingine si rahisi kuyapata. Alikuwa tunapata hivi vitu kutoka kwa walimu wetu, zile skills zao tunazozipata ndio tulizokuwa tunajifunza. Lakini tunashukuru sana waliokuja kutudhamini kwamba mafunzo haya tumeyapata mengine mengi zaidi bila gharama yoyote.
Wewe ni mara ngapi kushiriki?
Hii ni mara yangu ya pili kushiriki. Mara ya kwanza nilishiriki, alikuwa ni mazoezi tu ya kawaida, lakini kwa leo tulikuja tukachaguliwa kwa tunaenda kufanya practical fulani ya swimming.
Na Salama Salum Abdallah.
Mafunzo haya mmeyapokeaje?
Sie haya mafunzo haya tumeyapokea vizuri,
Mmejiandaje?
Tumejiandaa ili yani ikitokea tatizo lolote ili tuweze kujiokoa na tatizo hilo. Kwa hiyo ndo maana mkuu wa idara wa mafunzo haya ametusaidia sana kutuleta hapa ili tuweze kusaidiwa na kujisaidia wenyewe wetu.